Tumwambie bado, bado, kwa sauti mwambie, ndio maana tuko hapa leo. Bado ninakuwa, kwa sauti tena, bado. Usiimbe kwa mazoea huu wimbo, mwambie bado, bado, bado. Mwambie Bwana bado. Tunaongeza tena sauti zaidi ya hiyo. Bwana bado. Kuna mtu mmoja Yesu anafanya kwako, mwambie bado nakuamini. Rabo sheketere rababo saya raba. Ongeza tena sauti, sema bado, bado, hey! Bado. Rabo shandere basaka. Kwa sauti tena, sema bado, bado nakuamini Yesu. Oh, nakuamini Yesu. Bado ninakuamini, bado ninakuamini Yesu, bado ninakuamini, ndio maana niko hapa. Bado mandere babosayaba. Inua tu mikono, mwambie bado, bado, mwambie nakuamini
Ninakuamini.
bado, ninakuamini Yesu, bado, hata kama amechelewa kukupa ndoa, mwambie bado nakuamini Bwana. Hey! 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 Bwana bado. Hey! Ina! Ina! Bwana bado. Hey! Rabo sheketerereba. Bado. Kuna mtu Bwana anakutana na haja ya moyo wako. Hey! Hey! Mandorobo sekeke. Bwana bado. Hey! Hey! Kuwa. Mwambie kwa imani, mwambie. Usimwangalie jirani yako. Wewe na Yesu, wewe. Bado. Hey! Mwambie Bwana. Oh! Inua mikono, endelea kumwabudu Bwana. Mwambie bado ninakuamini, hata kama umechelewa, hata kama hujajibu, hata kama hujafanya, hata kama vita ni kubwa, hata kama mazingira yaonyeshi ya kwamba itanyesha mvua, bado ninakuamini. Reketere babosaya. Fungua sauti, mwambie nakuamini. Usinyamaze, mwambie Robo korianda raba koria. Robo bobo seketereba. Mandereba bosaya. Oh! Endelea mwabudu Bwana. Fanya kwa kumaanisha. Fanya kwa imani. Omba kwa imani. Rekataya babo. Yandarababa serereba. Rianderebo sakata. Ropokorabasaya. Riandereba sendereba. Yananenanelaba. Robobo sakatayaba. Mwambie bado ninakuamini, mwambie. Paza sauti, paza sauti. Fanya zaidi ya hapo. Yananeba sereba. Ribo karadereba. Masokataradereba. Mandarababosaya. Reketereba. Mandababosataya. Yanamasayaba. Robo koriandaraba. Endelea tumwambie Bwana, mwambie. Usimwangalie jirani yako. Wewe na Yesu, wewe na Yesu ndio. Endelea mwadhimishe Bwana. I believe you, Lord. Hujafanya jana, leo utafanya. Hukunipa jana, leo utanipa. Hujaniponya jana, leo utaniponya. Orobo sakatayaba. Yaraba koriandereba. Yaraba korobosaya. Endelea tu, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha ndio. Nena kwa lugha ndio. Ni saa ya kuomba, ni saa ya kuomba. Ni saa ya kuomba ndio. Hey. Bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Bado.
Bado ninakuamini.
Hey.
Bado ninakuamini.
Oh. Inua mikono mwambie bado.
Bado ninakuamini. Bado ninakuamini.
Inua mikono juu mbele za Bwana. Oh, oh, oh. Bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Bado ninakusubiri. Bado ninakusubiri. Bado ninakusubiri. Bado ninakusubiri. Kanisa tumwambie bado nakusubiri. Bado nakusubiri Bwana. Mwambie kwa sauti, bado nakusubiri. Nakusubiri Bwana. Bado, bado Kusubiri Bwana. Mwambie bado nakusubiri Bwana. Nakusubiri. Bado, bado ninakusubiri. Bado ninakusubiri. Inua mikono, sema Bwana Yesu, bado ninakuamini. Wewe ni mwaminifu. Najua utafanya. Najua utanionekania. Najua utanibariki na mimi. Najua utanipa na mimi. Bado nakusubiri. Bado ninakuamini. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema niko tayari siku hii ya leo ukutane na maisha yangu, ukutane na haja ya moyo wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wote tuseme amen. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mabinti. Haleluya, haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa neema ya kuwepo hapa kwa siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu Mwalimu Emilian. Mungu akubariki sana kwa neema hii ambayo nimepata ya kuona kwamba leo tunaweza tukatumika pamoja kwenye hii madhabahu. Nimepokea kwa moyo wa shukurani na unyenyekevu kuweko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaamini tumekuja kwa ajili ya kujifunza, tupate maarifa, lakini pia tuwe na nafasi ya kuomba mambo kadha wa kadha ambayo yapo, na zaidi sana mambo ya kuoa, kuolewa. Na mimi sijaoa kama mwalimu alivyosema, lakini pia nimeambatana na rafiki yangu na ndugu yangu Kamlos Kimbavala. Sasa huyu mfupi sana, asimame kidogo apunge mkono wakuone mpaka kule nyuma. Simama kidogo ndugu yangu Kamlos. Yes, huyu ni rafiki yangu na ndugu yangu ambaye tuko naye pamoja pia kwenye huduma ambazo tunafanya kwa neema ambayo Bwana ametuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika ambazo tunazo, natamani nizungumze na wewe juu ya somo linalohusiana na mahusiano, lakini katika engo ya kimaandalizi ambayo yatatusaidia kujiandaa kwa ajili ya safari ya kule ambako tunatamani kwenda kama mabinti, kwa sababu tuko mabinti hapa ambao bado hawajaolewa, lakini pia wako wamama.
Bwana asifiwe. Wale wamama mlioko hapa, ukisikia somo la mahusiano usipate shida. Tuna walimu bado watatu mbele. Amen. Na wekeza pia tutawaombea mabinti pengine kwenye hili somo, lakini baadaye tutakuwa na kitu cha pamoja. Amen. Kwa usipate shida. Mahusiano tena, mbona mimi nimeshaolewa? Tuko hapa siku nzima. Amen. Kwa tuwe na amani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuzungumze mambo machache kutoka kwenye hilo eneo, na Mungu atusaidie kuelewa na kusikia kile ambacho Mungu atakuwa anatusemesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi funika macho yako niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tuko mbele zako tena watoto wako tayari kusikia kile ambacho umekusudia tukisikie kutoka kwako. Fungua macho na masikio yetu ya ndani ili tuone kutoka kwako na kusikia kutoka kwako, kwa utukufu wa jina lako, na wote tuseme amen. Kichwa cha somo andika: matengenezo ya akili na tabia za binti ili kumfanya awe na sifa za kuwa mke. Matengenezo ya akili na tabia za binti ili kumfanya awe na sifa za kuwa mke. Matengenezo ya akili na tabia za binti ili kumfanya awe na sifa za kuwa mke. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Haleluya. Kuna mambo kadhaa ambayo natamani nizungumze na wewe kutoka hapa, ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza akili na tabia za binti ili awe na sifa za kuwa mke. Mke ni kitu kingine na mwanamke ni kitu kingine. Ile kwamba ni mwanamke haitoshi kukufanya uwe na sifa za kuwa mke. Unaweza ukawa ni mwanamke kwa jinsia, ni mwanamke kwa maana ya umbo lako na sura yako na rangi yako, kwa jinsi ya nje kila kitu umetimia. Lakini kijana anapokuwa kwenye hatua ya kutafuta mwenzi, anapotaka kuoa, haoi mwanamke kwa sababu ni mwanamke, anaoa mwanamke kwa sababu ana sifa za kuwa mke. Anaoa kwa sababu huyo anayetaka kumuoa ana sifa za kuwa mke. Na mwanamke peke yake haitoshi kukufanya uwe mke. Na ndio maana kwa sababu ya mazingira tunayopita nayo, kuna mtu anaweza akasimama akasema, naomba niwatambulishe mume wangu. Huyo anayesema niwatambulishe mume wangu, na ye mwenyewe kwa jinsia ni mwanaume, lakini anasema niwatambulishe mume wangu. Umenielewa hiyo lugha? Manake kwa lugha rahisi ni shoga, ameolewa. Kwa hiyo kumbe hata mwanaume anaweza akaolewa. Kwa hiyo kumbe kinachomfanya mtu awe mke sio kwa sababu ya jinsia yake. Maandiko yanasema ilipokuwa ikijengwa nyumba, ilijengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, ili wakati wa kujenga nyumba kisisikike sauti ya chombo chochote. Manake Mungu wakati ameagiza nyumba ijengwe, alitaka nyumba ijengwe katika hali ya utulivu, nyumba ijengwe katika hali ya kutokuwa na migogoro, katika hali ya kutokuwa na magomvi, katika hali ya kutokuwa na mivutano. Ili mivutano isiwepo, ili migogoro isiwepo, ili magomvi yasiwepo, ililazimika vyombo vinavyotakiwa kuja kutumika kujenga nyumba vipelekwe chimboni kwanza vikachongwe. Na ni kawaida ya Mungu, kabla hajampeleka mtu mahali pa kusudi lake, huwa anampeleka mahali panapoitwa chimboni ili kumchonga kwanza. Akimtoa kumpeleka mahali pa kusudi, afanye kusudi pasipo kugombana na watu, afanye kusudi pasipo kuwa na migogoro, afanye kusudi pasipo kuwa na maneno na manunguniko na lawama zozote. Kati ya maswali mengi yaliyoko, kwa nini ndoa nyingi za sasa hazidumu? Alafu hizo ndoa za sasa ambazo hazidumu, vijana tumefika mahali, mabinti kwa vijana wa kiume tumesema hatutaki kuchaguliwa, tunataka kuchagua wenyewe. Wale ambao walichaguliwa ndoa zao zimedumu, wale ambao tunachagua wenyewe ndoa hazidumu. Ni kwa sababu ya kukwepa kipindi cha matengenezo, ni kwa sababu ya kukwepa kipindi cha kuchongwa. Na kijana anapoanza kutafuta mke, hatafuti mke kwa sababu ya jinsia. Wacha nikutafakarishe hichi kitu mapema. Ndio maana utakuja kugundua kati ya mabinti wanaoumizwa sana ni wale mabinti ambao kwa jinsi ya nje usingetegemea aumizwe, kwa sababu ana rangi nzuri, ana shepu nzuri, ana muonekano mzuri. Kati ya mabinti ambao bado wanasubiri sana kwenye ndoa ni wale ambao usingetegemea asubiri sana, kwa sababu ana rangi nzuri, ana muonekano mzuri, ana shepu nzuri. Lakini ambao wanaolewa sana ni wale ambao kwa jinsi ya kawaida tunaona kama vile sio wazuri, na ndio wanadumu sana. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wanapojitazama kwenye kioo, anajiona kwa kweli kwa rangi sistahili kuolewa, kwa kweli kwa shepu yangu naweza nisiolewe, kwa kweli kwa sura yangu naweza nisiolewe. Kwa hiyo yeye nguvu kubwa atawekeza kwenye akili Na tabia yake. Kwa sababu kijana anapotaka kuoa, cha kwanza anachoanza kukutafsiri, anakutafsiri akili na tabia ulio nayo. Siku moja kabla sijaokoka, rafiki yangu mmoja akaniambia, Noeli, kesho naenda kanisani. Nikamwambia yeye anaenda kanisani. Sasa na mimi nataka niende pamoja na wewe kanisani. Nikamuuliza swali, na wewe unaenda kanisani? Alikuwa anaitwa Zungu. Zungu, na wewe unaenda kanisani? Akasema yeye naenda kanisani. Nikamuuliza kuna nini mpaka unataka ukasali? Akasema kwa kweli siendi kusali, ila nataka kuoa, kwa hiyo naenda kutafuta binti wa kuoa. Lakini yeye anavuta sigara, anakunywa pombe, lakini kwenye hatua ya kuoa anasema anaenda kanisani. Nikamuuliza, huko unakoenda kunywa pombe na unakovuta sigara hakuna wa kuoa? Jibu alilonipa akaniambia hivi, kama mimi nakunywa pombe, nikioa mnywa pombe mwenzangu, watoto watakuwaje? Kwa hiyo mwanaume anapotafuta mke wa kuoa hajiangalii tu yeye peke yake, anaangalia paka na kizazi chake. Kwa hiyo akigundua tabia zako na akili yako, sio tu kwamba kwake hazitoshei, bali hata kwa watoto wake pia hazitoshei, anaona hauna sifa za kuwa mke kitabia na kiakili, ijapokuwa kwa shepu, kwa rangi na kwa sura, kwa kweli unastahili kuolewa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Mungu huwa anataka watu wakae mahali pa kuchongwa, watengenezwe kwanza. Na kwenye wakati wa kuchongwa, Mungu anaweza akatumia muda mrefu kukuchonga, kutegemeana na kusudi lililoko ndani ya ndoa, kutegemeana na kile ambacho anakupeleka kufanya ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafikiri umechelewa. Mungu anakwambia mwanangu, hujachelewa, ila nimekusubirisha kwa sababu nataka kukutengeneza kwanza. Kwa sababu nani ajuae ya kwamba kwenye ndoa unakoenda unaenda kukutana na Nabali? Tunajua Nabali, sifa za Nabali, maandiko yanasema alikuwa mpumbavu, mtu mwovu katika matendo yake, asiye na adabu. Ndio unaenda kukutana naye. Alafu na hiyo ndoa inatakiwa idumu. Kwa sababu Mungu akikutazama anaona, mwanangu, nikikuruhusu uingie kwenye ndoa kwa jinsi ulivyo namna hii, utaniaibisha, kwa sababu ndoa itavunjika, haiwezi kudumu. Na mimi Mungu nachukia kuachana. Na kwa sababu sitaki nikuchukie kwa kuvunja ndoa, sitaki nikuchukie kwa kudai taraka. Na ndio maana mabinti wa leo, kikitokea shida kidogo ndani ya ndoa, babu wewe usinibabaishi, kwetu sijaua, chumba changu hakijauzwa wala hakijapangishwa, na kitanda changu kipo, naenda kwetu. Kwa sababu gani? Hawajatengenezwa. Lakini wamama wa zamani walikuwa wanajua, akiwa anaagwa, mzazi anamwambia ukienda hapa usirudi, ujue ndo umeenda jumla. Kwa hiyo anapoondoka anajua kabisa nyumbani sio tu nilifukuzwa, nilifukuzwa na nikakataliwa mazima. Siku akipiga simu anarudi nyumbani, mama yake anasema subiri kwanza tumuulize mumeo kama kuna shida au unakuja kusalimia. Kwa nini? Kwa sababu kwao kitu cha kuachana kilikuwa ni aibu kubwa sana. Mzazi anaonekana hajamfundisha mtoto wake ipasavyo. Lakini mazingira tunayopita nayo, kitu cha kuachana kinaonekana ni kawaida kabisa. Kitu cha talaka kinaonekana ni kawaida kabisa. Na ukisikiliza takwimu za mahakama wanasema talaka zinaongezeka kwa kasi sana. Na isivyopendeza, wanaodai sana talaka ni Wakristo. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 15 mpaka wa 24. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 24. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 24. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo machache ambayo nataka tuyaone hapa. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza nataka tuone hapa. Kitu cha kwanza, kipaumbele cha Mungu cha kumleta mwanamke kwa mwanaume. Jambo la kwanza, kipaumbele cha Mungu cha kumleta mwanamke kwa mwanaume. Ndicho kitu cha kwanza nataka ukione hapa. Kipaumbele cha Mungu cha kumleta mwanamke kwa mwanaume, au cha kumleta Hawa kwa Adamu. Amemfanya mtu wa kwanza aliyetokeza katika mwili ni Adamu, jinsia ya kiume, akamweka kwenye bustani ya Eden. Maandiko yanasema wakati Adamu anaendelea na shughuli zake, wakati anaendelea kufanya shughuli zake, Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza cha Mungu kumpeleka mwanamke kwa mwanaume ni ili akawe msaidizi kwanza kabla ya kuwa mke. Narudia tena. Kipaumbele cha kwanza cha Mungu kumpeleka mwanamke kwa mwanamume sio ili akawe mwanamke kwanza, ni ili akawe msaidizi kwanza. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu akasema. Kwa hiyo sio Adamu aliyesema, ni Mungu aliyesema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo hakutengenezwa mwanamke ili kuongeza idadi ya watu ndani ya bustani ya Eden. Hakupelekwa mwanamke ili kuwe na jinsia mbili tofauti ndani ya bustani ya Eden. Hakupelekwa mwanamke ili kuonekane kwamba kuna watu wawili kwenye bustani ya Eden. Alipelekwa kwa kusudi la kwanza akawe msaidizi, na sio tu msaidizi, msaidizi wa kufanana. Kwa hiyo kama ni binti, si tu swala la kutaka kuolewa. Kipaumbele cha Mungu cha kukupeleka kwa mwanamke, kwa mwanaume, kipaumbele cha Mungu cha kukufungulia mlango uolewe ni nini? Mungu anasema si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, kwa sababu nimemweka kwenye bustani ya Eden ailime na kuitunza, lakini sijampa jembe. Kazi ya kutafuta jembe ni ya kwake. Nimeweka kwenye bustani ya Eden alime na kutunza, lakini sijampa mbolea. Ailime na kuitunza, lakini sijampa reki kwa ajili ya kuondoa uchafu ulioko. Anahitaji mtu wa kusaidizana naye kufikiri hivi vitu ambavyo tunatakiwa kuvitumia kwa ajili ya kazi tuliyopewa tunavipatapataje? Haleluya, haleluya. Hicho ni kipaumbele cha kwanza. Alipelekwa kwa Adamu ili akawe msaidizi. Kwa hiyo nataka uone kitu. Kijana anapotaka kuoa, anapokutazama, anachotafuta ndani ni zaidi ya kuwa mke. Moja ya kitu anachokitafuta ndani yako, umebeba kitu cha kumsaidia kwenye wito alio nao. Ndani yako umebeba kitu cha kumsaidia kwenye maono alio nayo. Ndani yako umebeba uelekeo mmoja na yeye anakoenda, kwa sababu anasema atamfanyia msaidizi wa kufanana kimaono, wa kufanana kiuelekeo, wa kufanana kimtazamo. Anapokutazama ndani yako, akili yako, vitu unavyoongea, namna ya tabia zako, anapata picha gani kwako? Haleluya. Kuna vitu asipoviona, kimojawapo cha kumsaidia kwenye hatua alizo nazo, anafika mahali anasema huyu bado, kwa hiyo ngoja nimwache kidogo, huyu bado. Kwa sababu hauendi kwenye ndoa kwenda kufua. Kama unafikiri unaenda kwenye ndoa kwenda kufua, jiulize kabla hajakuoa nani alikuwa anamfulia? Alikuwa anafua mwenyewe, na kama alikuwa afui mwenyewe, alikuwa anapeleka kwa dobi au alikuwa anamlipa mtu anamfulia. Kwa hiyo swala la kufuliwa kwake sio kitu cha wewe kwenda kumsaidia. Haleluya. Swala la kupikiwa kwake sio kitu cha wewe kwenda kumsaidia, kwa sababu kupika, kuna vijana wengine wamelelewa kwenye mazingira ambayo walifundishwa kutokula kwa mama ntilie, anapikaga mwenyewe, na mbaya zaidi anajua kupika kuliko wewe. Haleluya. Mwingine kwa sababu ya uvivu wa kupika anakula kwa mama ntilie. Kwa hiyo chakula kwake sio sehemu ya wewe kwenda kumsaidia. Tunaenda pamoja? Kama unafikiri unaenda kumsaidia ishu ya kutuliza hisia zake za kimapenzi, hiyo sio kwenda kumsaidia.
Wale walioko kwenye grupu la ladies, kuna siku mwalimu alianzisha mjadala, alafu kuna dada wakaposti kitu akasema hivi, sasa hivi ndoa zimekuwa ngumu kwa sababu sex imekuwa ni rahisi kupatikana. Why? Kwa sababu akijisikia hamu anaweza akaenda Riverside akanunua mwanamke kwa shilingi 2000 akaenda akatuliza haja zake. Anaweza akaenda Kimboka, akaenda makaburini Sinza pale, akaenda wapi, akaenda wapi, akapata. Kwa hiyo swala la kwenda kule sio kwa sababu ya tendo la ndoa. Unaenda kumsaidia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Usipojua mtu ambaye uko naye, anaweza ukawa uko kwenye mahusiano tayari, lakini usipojua kutafuta kitu cha kumsaidia alichobeba, unaweza ukashangaa na kuacha peke yako. Shangaa anatangaza ndoa na mtu mwingine kwa sababu amejaribu kukutazama kwenye akili yako, hamuoni mke. Anakutazama kwenye tabia, haoni tabia za mke. Anakutazama kwenye vitu vya kumsaidia, haoni. Na wakati mwingine anaweza akaa anajitahidi kukushirikisha vitu alivyo navyo, aone mawazo unayompa. Unampa mawazo, anajaribu kuyapima, anasema da, mbona haya mawazo kama vile ni ya kunishusha sio kunipandisha? Mbona haya mawazo kama ni ya kunikwamisha sio ya kunisogeza mbele? Anasema ngoja kwanza nimpe muda kidogo. Unamuuliza tu tutaenda lini nyumbani? Anakuambia subiri kidogo, bado anajipanga. Bado anajipanga, siku unasikia ametangaza uchumba na mtu mwingine. Ndio alikuwa anajipanga, ila hakuwa anajipanga na wewe. Na kwa bahati mbaya hukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anampeleka mwanamke pale ili akawe msaidizi. Angalia kitu kilichotokea kwa mtu anaitwa Nabali. Maandiko yanataja sifa tatu za Nabali, alafu cheki sifa za mke wake anaitwa Abigaili. Kwanza alikuwa mtu mwenye akili njema. Abigaili alikuwa mtu mwenye akili njema, alikuwa mzuri wa uso. Daudi anasema alikuwa na busara pia ndani yake, alikuwa na sifa kubwa tatu. Angalia Abigaili wakati akiwa kwa Nabali, tunaandika habari zake, zimeandikwa sana, tunasoma habari zake, utendaji wa hekima yake, utendaji wa busara yake, namna alivyofanya. Cheki alipoolewa na Daudi, Abigaili haumsikii tena, haumsikii tena. Kwa nini? Kwa sababu hakutengenezwa kwa ajili ya Daudi, alitengenezwa kwa ajili ya Nabali. Haleluya. Kwa hiyo sio swala tu la kuolewa. Mungu anakupeleka kwa huyo mwanaume kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Hebu angalia kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10. Mithali 31 mstari wa 10. Kunazungumzwa habari za mwanamke mwema, mke mwema. Ni nani awezaye kumjua? Mke mwema ni nani awezaye kumjua? Na wasomaji wa Biblia wanajua historia ilikotoka. Maandiko yanasema huyu mtu anaitwa Mfalme Lemueli. Mama yake alimpa mausia. Katika mausia aliyompa, moja ya usia alilomwambia, mwanangu, mke mwema ni nani awezaye kumjua? Kwa nini alimpa hayo mausia? Ukirudi kule juu, moja ya kitu alimwambia, mwanangu, usiwape wanawake nguvu zako. Kwa sababu Lemueli pamoja na kwamba alikuwa mfalme, alikuwa anatafuta mke wa kuoa. Katika kutafuta mke wa kuoa, akaa leo analala na huyu, kesho analala na huyu, anaona hafai, anaenda kwa mwingine, anaona hafai, anaenda kwa mwingine. Mama yake akamwambia, hicho unachokifanya sio tu swala la tendo la ndoa, bali kuna nguvu inatoka ndani yako inaenda kwa watu. Kwa hiyo unatoa nguvu zako, usiwape wanawake nguvu zako. Ndipo anakuja kumwambia, mke mwema ni nani awezaye kumjua? Kwa nataka uone mke mwema anajulikana. Mke mwema anajulikana. Kwa hiyo watu wakikutazama namna hii wanajua kama we ni mke mwema au sio mke mwema. Lakini kama kuna mke mwema, inamaanisha pia kuna mke mbaya, kwa sababu asingesema mke mwema kama hakuna mke mbaya. Na mwanaume yeyote anachotafuta sio tu mke, ila kinachotafutwa ni aina ya mke. Na ndio maana anasema mke mwema nani awezaye kumjua? Kwa hiyo anayetafutwa sio tu mke, bali ni aina ya mke ambaye anaitwa mwema. Kwenye tabia yake mwema, kwenye akili yake awe mwema, kwenye mtazamo wake awe mwema, kwenye muonekano wake awe mwema. Ukiendelea kule mbele, Anajaribu kueleza sifa za huyo mke mwema. Anasema kima chake chapita kima cha marijani. Manake thamani yake inazidi thamani ya mawe yote unayoyajua kwamba ni ya thamani. Thamani ya huyu mke anaitwa mke mwema, thamani yake inazidi hayo mawe, inazidi hivyo vitu vyenye thamani, thamani yake inazidi. Anasema mojawapo kwanza, yeye anaamka kabla ya usiku haujaisha. Wewe unaamkaga saa ngapi? Unaamkaga saa ngapi? Huyu mke mwema anaamka kabla usiku haujaisha, maana yake saa 10, saa 11 ameshaamka. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya sifa alionayo, ni mke mwema. Paulo anamwandikia Tito, anasema uwaambie wanawake wazee wawafundishe binti zao wawe na akili, wajifunze kukaa na waume zao wenyewe, wajifunze kukaa nyumbani mwao, wajifunze kuwa wasafi, wajifunze kuwapenda waume zao na watoto wao. Akili. Kwa hiyo vijana wanapokutazama wanataka waone akili yako ikoje. Ni akili ya mke au ni akili ya msichana? Unafikiri kama mke au bado unafikiri kama msichana? Wakiona bado unafikiri kama msichana, pamoja na kwamba kwa kweli ukiwa kwenye maombi na kwambia unanena kwa lugha, unashandalaizi mpaka kijana akikutazama namna hii anasema Mungu, nikioa huyu dada huduma yangu itakuwa sana. Lakini akitoka kwenye maombi akikutazama kwenye akili na tabia anasema do, Mungu subiri kidogo, nafikiri niliangalia vibaya. Kuna maombi ya kukata rufaa au hujui? Mtu anafika mahali anasema Mungu subiri, nafuta yale maombi niliyoomba jana juu ya binti fulani. Naomba subiri kwanza niendelee kuangalia, naona kama vile bado kuna vitu ndani yake havijaniridhisha. Jina la Bwana libarikiwe. Akili imekaaje? Akili imekaaje? Anasema awe msafi. Eneo la usafi wako likoje? Sio tu usafi. Kule nyumbani kwetu zamani wazee wetu walikuwa wanasema tunapotafuta binti tunataka kuoa na kijana wetu ametuambia anataka kuoa kwenye nyumba fulani, wanaandaliwa wazee wawili au watatu, wanaenda nyumbani kwa yule binti saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri, na wanaenda bila taarifa. Wakifika pale wakikuta uwanja mchafu, hicho cha kwanza wananoti, na hapa kuna binti na uwanja mchafu, wananoti cha kwanza. Wanaingia ndani pale wanakuta binti anaamshwa na mamake, amka kuna wageni. Cha pili wananoti. Wakitoka hapa wanaenda kumwambia kijana wetu, hamna mwingine uliyemuona ni huyu huyu tu? Anasema kwa kweli ni huyu huyu niliyemuona. Anasema hapana, tujipe muda kidogo. Kama ni huyu kijana wetu tujipe muda kidogo. Kwa sababu gani? Tumeenda pale nyumbani kwao saa 11, tumeondoka saa 2 asubuhi, binti bado hajaamka. Haleluya. Haleluya mabinti. Kitu cha pili, jambo la pili, andika. Uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu na kwenye moyo wa Adamu. Jambo la pili nataka uone uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu na kwenye moyo wa Adamu. Uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu na kwenye moyo wa Adamu ulikuwa ni juu ya msaidizi kwanza kabla ya mke. Uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu na kwenye moyo wa Adamu ulikuwa ni juu ya msaidizi kwanza kabla ya mke. Ndio maana maandiko yanasema Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu juu ya Adamu ni juu ya Adamu apate msaidizi wa kufanana naye. Na ni kwa sababu ndani ya moyo wa Adamu pia kulikuwa kuna uhitaji wa kupata msaidizi wa kufanana naye, sio wa kupata mke kwanza. Sio wa kupata mke kwanza. Na ndio maana wakati mwingine mwalimu anaweza akaelewa, mnapokuwa kwenye huduma anaweza akaja mama akakwambia, mwanangu nina shida, naomba unisaidie. Mama, una shida gani? Kwa kweli mwanangu, nina mwaka mmoja sijaonana na mume wangu. Tu unajiuliza watu wanaishije huku ndani? Yaani mwaka mmoja hawajaweza kukutana, hawajaweza kuonana. Na wanaishi tu, wanalala chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, na hawakutani. Hawakutani, lakini ni mke wake na ni mume wake. Huku nje wakitoka watu wanawaona kama mke na mume, lakini kule ndani maisha ya mke na mume hayapo. Haleluya. Haleluya. Uhitaji uliokuwa kwenye moyo wa Mungu juu ya Adam na kwenye moyo wa Adam ulikuwa ni kupata msaidizi kwanza. Ulikuwa ni juu ya msaidizi kwanza kabla ya mke. Angalia Mungu alichokifanya. Mungu alipoona huo uhitaji uko kwenye moyo wake juu ya Adam, alipoona huo uhitaji uko kwenye moyo wa Adam, Akatengeneza wanyama akampelekea Adam aone atawahitaji. Maandiko yanasema Adam akawaita majina, na kila mnyama aliyeliita jina lake likawa ndiyo jina lake hata hivi leo, lakini hakuonekana msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wale wanyama waliopelekwa pale walipelekwa wawe wasaidizi wa Adam, lakini bado aliyekosekana sio tu msaidizi, bali ni aina ya msaidizi. Ukipelekwa kwa kijana, kama wewe ni binti na unaenda kwa kijana, uko kwenye mahusiano na kijana kwa lengo tu la kuolewa peke yake na sio kutafuta kuwa msaidizi, akikutazama ndani yake anaona ana uhitaji wa kupata msaidizi kwanza kabla ya kupata mke. Anaona huyu hana tofauti na mnyama. Ndio pale unasikia vijana wanasema nimepita naye. Ninawasihi enye binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala, msiyachochee mapenzi. Changamoto ya walimu, kila kitu tunawekaga swali. Kila kitu tunawekaga swali. Kwa nini huu ujumbe msisitizo wake wapewe mabinti na sio vijana wa kiume? Ninawasihi enyi binti za Yerusalemu. Kwa nini asiseme enyi vijana kwa ujumla wote, ila anasema enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala msiyachochee mapenzi. Alitaka tuone kimojawapo namna Mungu alivyotuumba. Ameweka ndani ya mwanamke uwezo mkubwa wa kuzuia hisia kuliko kwa mwanaume. Na ndio maana anasema usichochee, kwa sababu ndani yako kuna huo uwezo. Yaani wewe ndio unaweza ukawa sababu ya tamaa za mwanaume kuwaka au kutokuwaka, ni wewe hapo. Ndio maana anasema usichochee, ninawasihi kwa paa na kwa ayara, kwa paa na kwa ayara. Kuwa makini sana. Kwa sababu gani? Paa na ayala ni chakula kitamu sana kwa mwindaji anayeitwa simba. Na siku zote mwanaume anapokuwa anatafuta ni kama simba ambaye yuko kwenye mawindo. Ni kama simba ambaye yuko kwenye mawindo. Kwa hiyo akiona, na wale ambao wanafuatiliaga mambo ya wanyama wanajua, simba anapokuwa anawinda, cha kwanza huwa anawahi kwenye mshipa mkubwa. Kwa anakamata, anamlaza hapo, anasubiri kwanza aone. Kuna paa mwingine anakatiza, na paa ni kati ya wanyama ambao ni wazuri sana kwa muonekano wa nje, lakini pia ni wazuri sana kwa nyama yake, kama ulivyo wewe binti. Sasa kijana akikutazama, anakuona wewe ni paa na ayala, au anakuona wewe msaidizi wake? Haleluya. Adamu alipotazama akasema, wewe ni chui, utaitwa chui. Wewe ni simba, utakuwa simba. Wewe ni nyani, utakuwa nyani. Wewe ni ngedere, utakuwa ngedere. Lakini katika hao wote hakuonekana msaidizi wa kufanana naye. Kwa sababu gani? Alikuwa anahitajika msaidizi na sio tu mtu, alikuwa anahitajika msaidizi. Cha tatu, Adam kuona. Cha tatu, Adam kuona. Cha tatu, Adam kuona. Hicho ni kitu cha tatu ambacho tunakipata kutoka kwenye hii mistari. Maandiko yanasema hivi, Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake, kwa hiyo nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akamfanya, kabla hajamfanya yule mwanamke, akafanya kwanza wanyama, akawaleta kwa Adamu aone atawahitaji. Kwa hiyo simba aliyeitwa simba, Adamu alimuita simba kwa sababu ya alichoona ndani ya huyo mnyama. Yule aliyeitwa chui aliitwa chui kwa sababu ya kile Adamu alichoona ndani ya huyo mnyama. Aliyemuita ngedere alimuita ngedere kwa sababu ya alichoona ndani ya huyo mnyama. Maandiko yanasema Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Hem, sema usingizi mzito. Sema tena usingizi. Hapa mabinti ndo mtaelewa kwa nini vijana wa kiume hatunaga stress za kuchelewa kuoa. Hatunaga stress, na ndio maana unaweza ukakuta kijana wa kiume mwenye miaka 30 hana stress kwamba amechelewa, lakini binti ana miaka 25 anawaza kweli kweli, sasa mimi nitaolewa na nani? Na miaka 25 tayari mimi umri umeenda. Ana stress kweli kweli, kwa sababu sisi wenzenu ikifika kipindi chetu tunapigwa nusu kaputi. Hatuna stress, tunatulia. Katika kutulia tunasubiri, tukifumbua macho tutakayemkuta mbele tunaangalia ili tuone. Tusipoona tunasema Wewe hauna tofauti na chui, kaa pembeni. Nikikuoa utaenda kunilalua kule ndani. Nisipoona wewe hauna tofauti na ngedere, nikikuoa kule ndani utaenda kunisumbua. Alafu Biblia inaniruhusu nikuache kwa sababu ya makelele, maana Biblia inasema ni afadhali kukaa jangwani kuliko kukaa kwenye nyumba moja mwanamke mwenye, sio mwanaume, mwanamke mwenye makelele. Kwaona wewe afadhali tu ukae pembeni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Cheki maandiko yanasema Adamu alipozinduka kutoka kwenye usingizi akakuta chuma kimesimama pale mbele. Pisi kali imesimama pale mbele. Cheki Adamu alichosema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Hem, nikuulize swali. Na nyama katika nyama zangu. Kati ya nyama na mifupa kipi kipo ndani? Kipi kiko ndani? Mifupa iko ndani. Maandiko yanasema Adamu cha kwanza alichoona hakuona nyama kwanza, aliona mifupa kwanza. Kwa hiyo kibinti, unisikilize, kijana anapofika kwenye eneo la kuoa, macho yake ya kutazama shape huwa yanapofuka. Macho yanayofunguka ni ya kutazama tabia. Macho yanayofunguka ni ya kutazama akili, sio shape tena. Na ndio maana anaweza akamwacha aliyekuwa na shape nzuri, aliyekuwa na rangi nzuri, aliyekuwa na sura nzuri, akaenda kuoa mtu ambaye, ngoja nisiseme, niishie tu hapo hapo, ila wewe unajua, akamuoa huyo kwa sababu gani? Ameona ni mfupa katika mifupa yake. Aliona ndani kwanza kabla ya kuona nje. Kwa kijana anapokutazama sio tu atakuoa, anataka aone kwanza. Ndio maana Adam akaona. Maandiko yanasema Adam akaona. Cheki alipoona akasema, kwa hiyo huyu ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo alimuita mwanamke kwa sababu ya alichoona ndani ya yule aliyeumbwa. Haleluya. Kama kijana atakuoa kwa sababu ya kuwa na mwili mzuri, kwa sababu ya kuwa na shepu nzuri, lakini siku akigundua tabia na akili ni mbovu, hawezi kujisikia vibaya kukuita mbwa. Hatojisikia vibaya kukuita ngedere wewe. Hatojisikia vibaya kukwambia kunguru wewe. Pamoja na kwamba kwa jinsi ya nje una shepu nzuri, lakini kwa sababu ya akili na tabia anaweza akauchukia mwili mzuri. Bwana asifiwe. Atauchukia mwili mzuri. Kwani hamjawahi kuona mama ameolewa ndani ya ndoa ni mzuri kweli kweli, mpaka mnajiuliza kwa kweli baba amepata mke mzuri sana, lakini baba anaenda kutembea na dada wa kazi ambaye kwa kweli kwa viwango vya uzuri hamfikii hata mama wa nyumba. Kitu gani alichokosa huku? Wewe unaweza ukafikiri tamaa, wakati mwingine sio tamaa. Tabia za mke hazimshawishi huyu mtu kumtamani mke wake. Bwana asifiwe. Adamu wa kwako anaona. Maana unaweza ukasema, mimi Mungu ninaomba nifungulie, nifungulie. Kumbe Adamu wa kwako amefumba macho, bado hajaamka kutoka usingizi. Bado amelala. Na anasubiri azinduke na haijulikani atazinduka lini. Na wewe umekazana kuomba, Mungu, umri unaenda, umri unaenda. Mungu anakuambia subiri kwanza mpaka Adamu wako aamke. Haleluya. Cha mwisho angalia. Cha mwisho, cha mwisho. Maandiko yanasema Mungu akamleta mwanamke kwa Adamu. Cha mwisho ambacho nataka ushike binti, usijipeleke. Usijipeleke, subiri Mungu akupeleke. Usijipeleke, subiri Mungu akupeleke. Usijipeleke wewe, subiri Mungu akupeleke. Maandiko yanasema Mungu alipomuumba yule mwanamke akamleta kwa Adamu. Hakujipeleka yeye, aliletwa, akamleta kwa Adamu. Akamleta kwa Adamu. Kwa hiyo Mungu huwa ana kawaida, akishamaliza kukuchonga kwenye akili na tabia ya kwamba sasa binti yangu unafaa kuwa mke wa fulani, na sio tu kwa sababu ya kwenda kuwa mke, unafaa kuwa msaidizi kwenye nilichoweka ndani yake, kwamba nimeweka kitu cha kibiashara ndani yake, unafaa kwenda kuwa msaidizi. Kwenye kitu cha kiuchumi nilichoweka ndani yake, unafaa kwenda kuwa msaidizi. Kwenye taaluma niliyoweka ndani yake, unafaa kwenda kuwa msaidizi. Mungu akishaona amekuchonga na amemaliza kukuchonga, anachokifanya anasema anakupeleka, anakupeleka. Na akisha kupeleka, Adamu aamke akuone kwamba tayari umeletwa. Kwa hiyo usije ukafanya kosa la kujipeleka. Ukijipeleka ndo utafua paka boxer, lakini utaachwa, hauolewi. Kwa sababu umejipeleka, kwa sababu sio kanuni. Kanuni inataka upelekwe, wewe unataka kujipeleka. Na mbaya zaidi sasa hivi Ni kama vile nyakati zinaenda spidi, nyakati zimebadilika. Kwa hiyo unakuta mabinti ghafla kuna kiwango fulani wameshajipata, vijana wa kiume bado hawajajipata. Binti anamwambia hakuna shida, kama ni swala la posa, mimi niko tayari kukupa hela uende ukatoe posa, niko tayari kukupa hela uende ukatoe mahali, niko tayari kukupa hela kwa ajili ya pete. Sasa mimi nikuulize hapo, hivi wewe unaoa au unaolewa? Haleluya. Hiyo yote ni kujipeleka, kwa sababu unajipeleka mwenyewe. Na usifanye hilo kosa, kwa sababu ukijipeleka mwenyewe, ukigharamia hayo mahitaji ambayo yalikuwa ni mwanaume anayetakiwa kugharamia, sahau kupewa heshima. Heshima yako inashuka. Haijalishi umejiandaa kumtii mumeo kwa kiwango gani, ukijigharamia kwenye hayo maeneo hautaweza kumtii. Hautaweza kumtii. Na ndio maana utakutana na wanaume anakwambia, wewe usifanye mchezo kwa mke wangu, nimelipa mahali mimi. Okay. Kwa hiyo kinachompa uhalali wa kusema huyu ni mke wake sio tu kwa sababu amelala naye. Kinachompa uhalali wa kusema huyu ni mke wake ni moja, ni kwa sababu amelipa gharama. Amelipa gharama ya mahali. Sasa wewe unapotoa pesa yako unampa akalipe mahali kwenu, ni umeoa au wewe ndio umemuoa? Bwana asifiwe mabinti. Usifanye kosa la kujipeleka. Subiri Mungu akutengeneze, Mungu akuchonge. Mungu akishamaliza kukuchonga, anasema sasa hapa ametosha, anaweza kwenda kuwa msaada kwa yule mtu, anakupeleka mwenyewe kwa majira na kwa wakati wa kwake. Kwa sababu ukijipeleka utajipeleka kwenye wakati ambao hakuoni kama wewe unafaa kuwa msaidizi wake, kwa sababu utamkuta bado amelala. Na angalia kitu kilichoko. Hii sijui imekaaje, lakini kitu cha ajabu kilichoko, mabinti waga wanatangulia kufunuliwa atakayewaoa kabla ya sisi vijana wa kiume. Maandiko yanasema Mungu akamtengeneza mwanamke akamleta kwa Adam. Adam alikuwa bado amelala. Hawa anamtazama akajua huyu ndo wa kwangu. Amelala pale, haelewi chochote. Nenda kasome habari za Isaka. Maandiko yanasema Isaka wakati ametoka kwenda kutafakari kondeni, Rebeka naye anarudi akiwa yuko na Eliezeri. Wakafika mahali Rebeka akainua macho na Isaka akainua macho. Lakini angalia, Isaka alipoinua macho aliona konde ya kuona watu. Rebeka alipoinua macho akamuona Isaka. Akamuuliza Eliezeri, yule ni nani? Akasema yule ni bwana wangu. Rebeka akashuka kwenye ngamia wake akajifunika shera. Binti unisikilize. Kati ya kitu vijana wanaogopa ni kuona mtoto wa kike amemzidi. Haijalishi umemzidi kwenye maeneo fulani, jifunze kushuka. Aone ya kwamba unaweza kumtii pamoja na kwamba una kiwango kikubwa cha elimu kuliko yeye. Jifunze kushuka kwenye ngamia wako wa fedha, pamoja na kwamba una kiwango kikubwa cha fedha, lakini aone bado unaweza kumtii na kumheshimu kama mke, pamoja na kwamba una fedha nzuri kuliko yeye. Kwa sababu kama ukiendelea kung'ang'ania kwenye ngamia wako, atasema no, huyu hanifai, atanidharau. Na kati ya kitu ambacho mwanaume hawezi kukubali ni kudharauliwa na mwanamke, hata kama hana hela. Hawezi kukubali kudharauliwa, hata kama hana gari, hana hata baiskeli na wewe una gari, hawezi kukubali umdharau, hasa kwenye nafasi yake kama mume. Hawezi kukubali. Maandiko yanasema Rebeka akashuka kwenye ngamia wake, akashuka kwenye ngamia wake. Na wewe jifunze kushuka kwenye ngamia wako. Haijalishi huyo ngamia umempanda kutoka nyumbani kwa baba yako. Ni kweli umetoka kwenye familia iliyo kwenye kiwango kizuri, unaenda kukutana na mtu ambaye yuko kwenye kiwango kibaya, familia iliyotokea hairidhishi, lakini muonyeshe ya kwamba pamoja na kwamba umetoka kwenye familia bora kuliko yeye, bado unaweza kumtii, bado unaweza kumheshimu, bado unaweza kushuka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Akikuona umeendelea kubaki kwenye ngamia wako, atasema no, huyu hanifai kwa sababu yeye ameendelea kushikilia kwenye ngamia wake. Kwa hiyo wacha endelee kubaki hapo hapo kwenye ngamia wake. Biblia inasema Rebeka akashuka kwenye ngamia wake, akamwambia Eliezeri, niko tayari kutoka hapa paka pale, tutembee kwa mguu paka nimfikie yule mume wangu, lakini kwa habari ya ngamia wacha nimuonyeshe ya kwamba ninaweza kumtii, ninaweza kuwa mnyenyekevu kwake, pamoja na kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna ngamia wengi, nimetoka kwenye familia iliyo bora, nina elimu kubwa kuliko yeye, nina kiwango kizuri cha uchumi kuliko yeye, lakini bado ninaweza kuwa mtiifu kwake. Wanaosoma Biblia wanajua kilichotokea. Maandiko yanasema Isaka akamchukua Rebeka akamuingiza kwenye hema ya mama yake Sara. Ya mama yake Sara. Nini? Ajaribu kumpima, kwa sababu Isaka alikuwa ni mtoto wa mama.
Amelelewa peke yake akiwa na mama yake nyumbani yake. Kwa hiyo alikuwa anatarajia apate mke ambaye anaweza akamlea, sio tu awe mke, awe kama mama kwake kwanza. Ndio maana alimuingiza kwanza kwenye hema ya mama yake Sara, alafu akampenda akamuoa. Kwa kuna vipimo utapimwa kwenye hichi, umevuka unakutana na kipimo kingine. Umevuka unakutana na kipimo kingine. Umevuka unakutana na kipimo kingine. Kuna mahali ukifeli, kijana anasema huyu bado hajatengenezwa vya kutosha, bado anatakiwa atengenezwe ili afike kwenye kiwango cha kuwa na sifa za kuwa mke. Haleluya. Lakini sasa hivi tuko busy kutengeneza kucha, tuko busy kutengeneza kope na kila kitu na nini, lakini kwa habari ya kutengeneza tabia na akili, hizo tumeacha pembeni. Hizo tumeweka pembeni. Bwana asifiwe. Wakati Yoabu anatafuta mtu wa kwenda kuzungumza na mfalme, maandiko anasema akatuma watu wakamlete mwanamke kutoka Tekoa. Sio tu mwanamke, mwenye akili. Mwenye akili aje azungumze na nani? Na mfalme. Kwa hiyo hatafuti tu mke, anatafutwa aina ya mke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa. Cha mwisho kabisa. Nafasi ya mke kwenye moyo wa mwanaume. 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 Unajua, anayeamua ukae kwenye nafasi ya mke kwenye moyo wa mwanaume sio Mungu, sio shetani. Mungu anaweza akamwambia kijana kwamba mwanangu, mke wa kukufaa nimekupa huyu, lakini akikataa haukai kwenye hiyo nafasi. Hautakaa kwenye hiyo nafasi. Akimgomea Mungu, akimwambia Mungu, ni kweli umenisemesha huyu, lakini siko tayari kumuoa. Na kama atalazimishwa, anaweza akakuoa na kwa ndoa ya chereko chereko na matarumbeta akakuweka ndani, lakini hauna nafasi ya mke kwenye moyo wake. Nenda kamuulize Lea kilichomkuta. Mnajua kilichomkuta Lea? Maandiko yanasema aliolewa. Aliolewa. Na watu wakimtazama wanaona kabisa Lea ameolewa. Tena kwa namna ilivyoenda kama ni kana kwamba yeye ndo mke mkubwa, lakini nafasi ya mke kwenye moyo wa Yakobo hakuwa nayo. Mpaka anafika mahali anasema, sasa nimempata huyu mtoto, yumkini mume wangu atanipenda. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anajua ana mume lakini hapendwi. Kwenye nafasi ya mke kwenye moyo wa Yakobo alikuwa amekaa Raheli. Jamaa hakuona shida kutumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Alipobadilishiwa akasema hakuna shida, nimepewa miaka 7 nyingine natumika. Hivi Yakobo, tumtafakari Yakobo. Yakobo, nataka kutuambia miaka yote uliokaa pale. Okay, tuseme yule usiku kulikuwa kuna giza totoro kabisa, yani hamwezi kuonana. Lakini kibinadamu Mungu alivyotuumba kuna kitu kinaitwa hisia kutoka kwenye ngozi. Kuna mtu, kuna namna fulani mkishaishi naye kwa muda fulani, akiwa pembeni yako unahisi kabisa hapa kuna mtu na huyu ni mtu fulani. Kweli Yakobo ulishindwa kuhisi kwamba huyu ni Lea? Okay, tuseme basi. Na hata ukiangalia tu kwa maumbo, Lea na Raheli walikuwa wafanani. Lea alikuwa mnene, Raheli alikuwa mwembamba. Usiniulize nimejuaje. Sasa Yakobo, hawa watu umekaa nao miaka yote, hata tu ukishika mkono wa Raheli hujui huyu ni Raheli na huyu ni Lea. Alafu jamaa amemaliza kila kitu, anazinduka asubuhi anamwambia mjomba, umenibadilishia. Mjomba akamuuliza binti yake Lea, vipi? Fresh? Lea akasema, fresh. Mambo yameenda sawa? Ah, yameenda sawa. Ameingia? Ameingia. Yakobo unaoa. Unaoa. Haijalishi kwamba tumekubadilishia. Mjomba wangu, ni kweli tumekubadilishia, lakini unaoa kwa sababu tayari umeshaingia. Pamoja na kuingia, lakini bado hakupata nafasi ya kuwa mke kwenye moyo wa Yakobo. Mpaka Raheli amekufa, Yakobo akasema hii nafasi sikupi, bora akae mtoto wa Raheli anaitwa Yusufu, lakini Lea hii nafasi upati. Bwana asifiwe. Kwa swala sio tu kuolewa, nafasi ya mke anayeamua upate kwenye moyo wa huyo mwanaume ni mwanaume mwenyewe, na inategemea na alichoona ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema Adamu alipoletewa Hawa, alipomtazama mwanamke, maandiko yanasema Adamu akasema huyu ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo Mwanamume atawaacha babake na mamake, ataambatana na mkewe. Hauoni mahali popote Mungu akimwambia Adam, huyu ndo awe mkeo, Adam huyu ndo mweke kwenye nafasi. Hapana, lilikuwa ni maamuzi ya Adamu mwenyewe. Kwa hiyo kijana anaweza akafunuliwa kwamba wewe ndio mke wake, lakini akakataa. Na Mungu sio dikteta kwamba atamlazimisha. Mungu anasema okay, mwanangu umekataa, lakini huyo unayemtaka huku mbele utakutana na majanga. Kijana anasema bora nikutane na majanga, ila Mungu huyo uliyenipa simtaki kwa sababu tabia zake mbovu. Huyo uliyenipa Mungu hapana, kwa sababu akili yake mbovu. Huyo uliyenipa Mungu hapana. Na Mungu anasema okay, sawa, endelea, lakini huko mbele kuna gharama kubwa sana utalipa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu angalia kilichotokea. Musa alipovunja zile mbao mbili za kwanza, maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, nilikupa mbao mbili za kwanza ambazo nilizichonga mwenyewe na nikaandika mwenyewe, ukazivunja, na kuita uje mlimani upokee kile nilichokuwa nimeweka kwenye mbao za kwanza, lakini safari hii mbao utachonga mwenyewe na utaandika mwenyewe. Kwa hiyo kama akikosea alafu akampata mtu mwingine ambaye sio Mungu aliyemtengenezea, Mungu anaweza akamruhusu aende na huyo hata kama hajamtengeneza, ila gharama ya kukutengeneza atatakiwa kulipa huyo kijana mwenyewe. Na kijana anaweza akasema ni bora huyu kwa sababu ndiye aliyepata nafasi kwenye moyo wangu ya kuwa mke, nitagaramika naye, nitamtengeneza mpaka anifae, lakini sio yule ambaye nimepewa. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akakufunua kwa kijana fulani, Mungu anaweza akamuonyesha kijana fulani kitu kilichoko ndani yako cha kumsaidia, lakini tabia na akili ikakuharibia. Akaona kabisa kwa tabia hii na akili hii huyu hafai, kwa sababu tabia na akili yake kwa kweli tukija kwenye kanisani, kwa kweli anaomba vizuri, kwa kweli anashandalize vizuri, lakini tukitoka nje tabia zero, tukitoka nje akili zero. Anajaribu kuzitafuta akili za mke ndani yako, haoni. Anatafuta tabia za mke ndani yako, haoni. Anasema huyu hapana. Hili ndilo neno la Bwana. Sema tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako. Asante kwa ajili ya mkono wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neno ambalo umetusemesha. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo umetusemesha. Neema yako na iwe pamoja na sisi tunapoendelea na ratiba zingine kwa utukufu wa jina lako, na wote tuseme amen.